Is telling us, when God, he planned to the people of Israel
Biblia inatuambia Mungu alipopanga kwa wana wa Israeli
to walk in the way through the Red Sea,
wapite njia ya katikati ya bahari ya Shamu,
he saw something.
yeye aliona jambo fulani.
He did not see the ocean.
Hakuiona bahari, hapana, aliona njia safi.
No. He saw the clean way. But Pharaoh, why he was following them?
Lakini Farao, kwa nini alikuwa anawafuatilia?
He saw the hindrance.
Aliona kizuizi.
I don't know getting what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Pharaoh, he saw the hindrance.
Farao aliona kizuizi, kwa hiyo alikuwa na ujasiri kuwafuata, kwa sababu alijua kitu kimoja, wanaenda kuzuiliwa mahali.
So he was confident to follow them because he knew one thing. They are going to be blocked somewhere. But God, he saw something.
Lakini Mungu aliona kitu fulani, aliona njia, aliona njia, hakuona mpaka.
He saw the way. He saw the way. He don't see the border. Because they were inside. Even them, they don't understand
Hata wao hawakuelewa
that plan.
kwamba ule mpango, walidhani kwamba Mungu ni kipofu, walidhani Mungu kipofu, wakaanza kulia, kwa nini Mungu?
They thought God is blind. God is blind. That's why they start crying. Why God? Moses, if this God is a true God, why he allows us to go through this way?
Musa, kama huyu ni Mungu wa kweli, kwa nini anaturuhusu tupitie njia hii?
Why?
Kwa nini?
He not see this and the lady see here?
Je, hakuona kuna bahari ya Shamu?
They started complaining.
Wakaanza kulalamika.
But
Lakini
in the eyes of God,
kwenye macho ya Mungu hakukuwa na mpaka pale, hakukuwa na bahari ya Shamu.
there were no the border there. There were no Red Sea there. In the eyes of God, in the eyes of God, there is no hindrance in your destiny.
Kwenye macho ya Mungu, kwenye macho ya Mungu hakuna kizuizi kwenye hatima yako, hakuna kizuizi kwenye kizuizi chako.
There is no hindrance in your destiny. In the eyes of God. But in your eyes, in your eyes, you are seeing it.
Lakini kwenye macho yako wewe, kwa macho yako unakiona, unaona kizuizi, lakini Mungu anaona mbali.
You are seeing hindrance. But God sees far. That's why we need, as he said, we need to live in him.
Ndio maana tunahitaji, kama alivyosema, tunatakiwa tuishi ndani yake.
In him we live, move.
Ndani yake tunaishi, tunaenenda.
So meaning, we need to move in him and have our being in him, not have our being out of him.
Maana yake tunatakiwa kuenenda ndani yake na kuwa na uhai wetu ndani yake, na sio kuwa na uhai wetu nje yake.
We shouldn't find our own being out of sight of Christ.
Tusijitafutie uhai wetu nje yake, tusiishi nje ya Kristo.
We shouldn't live out of Christ. I think it's somebody will get what I'm saying here.
Nafikiri kuna mtu ananielewa anachosema hapa.
Why Pharaoh?
Kwa nini Farao
He released the people of Israel.
aliwaachilia wana wa Israeli akasema nendeni
He said, God, I mean, choose anyone, meaning choose one, meaning me and you.
na wateule, yani namaanisha mimi na wewe.
It's not about being born again.
Si swala la kuzaliwa mara ya pili, ni swala la kuishi ndani ya Kristo.
It's about living in Christ. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So meaning, Pharaoh, he saw one thing.
Kwa hiyo maana yake Farao aliona kitu kimoja.
Remember, he's the one who released them.
Kumbuka yeye ndiye aliyewaachilia.
Go.
Nendeni, nendeni, nendeni tu, sitaki niwaone tena.
Go. Just go. I don't want to see you. But he remembered something.
Lakini kuna kitu akakumbuka,
That the way that they are going,
kwamba njia wanayoiendea
they stop somewhere.
watasimama mahali fulani,
There's somewhere they cannot cross that border.
kuna mahali hawawezi kuvuka ule mpaka.
He knew it.
Hilo alijua.
So he was not foolish.
Kwa hiyo hakuwa mpumbavu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He was not foolish.
Hakuwa mpumbavu, alikuwa anajua anachofanya.
He knew what he was doing. He knew one thing.
Alijua kitu kimoja,
The way that they are going, the people of Israel,
njia wanaoiendea wana wa Israeli
they are going to be blocked somewhere.
wanaenda kuzuiliwa mahali, wakawa na ujasiri wa kuwafuata ili kuwarejesha.
They were confident to follow them, to bring them back. And because of that way, so Pharaoh, he assured himself that these people, they are blind.
Na kwa sababu ya ile njia, Farao alijihakikishia kwamba hawa watu ni vipofu, si Mungu anayetembea pamoja nao.
It is not God who walk with them. Why? If it was a true God, he could not allow them to go this way.
Kama ingekuwa Mungu wa kweli, asingewaruhusu wapite njia hii, wakati anajua kuna mahali hawataweza kuvuka.
They know that, yet you know there's somewhere they cannot cross. I know what you think. I know what you think.
Najua unachofikiri, lakini mpango wangu ni mpango mwema kwa ajili yako.
But my plan is good plan for you. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's good. I know what you think.
Sijui unachofikiri, lakini mimi Mungu, mpango wangu ni mipango mizuri kwenye maisha yako.
But I, God, my plan is a good plan for your destiny. I'm talking to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So he kept following them.
Kwa hiyo akaendelea kuwafuatilia, akaendelea kuwafuatilia, na alikuwa na ujasiri na furaha.
He kept following them. And he was confident and happy. And the people of Israel started complaining.
Na wana wa Israeli wakaanza kulalamika, Musa, Musa, Musa.
Moses, Moses. Even Moses, he started crying.
Hata Musa akaanza kulia.
God said, shut up your mouth.
Mungu akamwambia fumba kinywa chako,
Because You need to know one thing.
Unatakiwa ujue kitu kimoja.
This way is not man's way.
Hii njia sio njia ya mwanadamu, njia ya Mungu.
It's God's way. You are seeing the Red Sea.
Unaiona bahari ya Shamu, lakini mimi naiona njia safi.
But me, I'm seeing the clean way. And this way,
Na hii njia ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yako wanangu.
it is for you. It's for you, my children. But if there anyone, he will follow this way,
Na kama kuna yeyote ataifuata hii njia atakufa.
he's going to die. So sometimes, it is not good to us as a Christian to fight for our enemy.
Kwa hiyo wakati mwingine si vizuri kwetu kama Wakristo kupambana na adui zetu.
Our enemy, they will die himself through when they follow us.
Adui zetu watajifia wenyewe katika harakati za kutufuatilia.
That is the Bible.
Hiyo ndio Biblia.
That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
So meaning, it is not our duty to fight with our enemy, to cast our enemy.
Maana yake sio wajibu wetu kupambana na adui zetu, kuwalaani adui zetu,
But our enemy, they will die themselves
lakini adui zetu watakufa wenyewe katika harakati za kutufuatilia, kwa sababu njia yetu, njia tunayoipita haikutengenezwa kwa ajili yao, imeandaliwa kwa ajili yetu.
when they are following us. Because our way, the way that we are passing, was not made for them, was made for us. So the way of the Red Sea was made for the people of Israel, not the Egyptian people.
Kwa hiyo njia ya bahari ya Shamu iliandaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli, sio kwa ajili ya wa Misri.
But we don't see Moses holding the sword or raising the battle.
Lakini tumuone Musa akichukua upanga.
God said, shut up.
Yes, Mungu akamwambia kimya,
Because when you finish to go on the side,
kwa sababu mtakapomaliza kuvuka kwenda upande wa pili,
this border is going to be closed.
huu mpaka utafungwa.
So anyone who want to pass, he must pay the money.
Yeyote atakayetaka kupita lazima alipe fedha.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But you is a free entry
Lakini kwenu ninyi ni kuingia bure,
because you are chosen.
kwa sababu ninyi ni wateule.
So meaning, there's a free entry to go to your destiny.
Maana yake kuna mlango wa kuingia bure kuelekea kwenye hatima yako.
But there's a free entry.
Kuna maingilio ya bure.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why I'm against of saying, if you want to meet me, you must pay the money.
Ndio maana niko kinyume na kusema ukitaka kukutana na mimi lazima utoe fedha.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
No, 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 no.
Hapana.
Why I must charge you?
Kwa nini nikulipishe kama Yesu, kama Mungu mwenye uweza ameruhusu wana wa Israeli wavuke mpaka bure?
If Jesus or if God Almighty, He allowed people of Israel to go through the border, to pass the border, free entry. It's only devil can come to anyone, come to meet me and say, okay, you need to pay the money to meet me.
Shetani pekee akija kwangu ndio naweza kumlipisha gharama, alipe fedha nikuruhusu, sio kwa wateule.
No, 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 not a chosen one. Pray. Devil want to come and I say, okay, fine, I must charge you because I don't have time with you. I want to
Shetani akija nitamlipisha kwa sababu nitamwambia sina muda na wewe.
what do you want to say?
Unataka kuniambia nini?
But not a chosen one.
Lakini sio kwa wateule, sio Wakristo waliozaliwa mara ya pili.
Not a born-again Christian. Why?
Kwa nini?
A born-again Christian, they went through the grave and they raised the dead.
Wakristo waliozaliwa mara ya pili wanapitia kaburini na wanafufuka tena, wanafufuka tena.
They raised again. Meaning, now the way of your destiny is clean.
Maana yake sasa njia ya hatima yako.
So no more border.
Kwa hiyo hakuna mpaka tena, hamna mpaka tena, hakuna mpaka tena, kwa sababu tayari Yesu alipoingia kaburini siku tatu, alipofufuka alifungua mpaka.
No more border. No more border. Because already Jesus, when he went to the grave, 3 days, when he rose up, he opened the border. So no more charges
Kwa hiyo hakuna gharama tena
for you to see your destiny.
kwa wewe kuingia kuiona hatima yako.
No, no, no more charges.
Hakuna gharama,
You are passing free entry.
unapita bure bila kiingilio.
Before crossing the border, you need to know your position before God.
Kabla ya kuvuka mpaka lazima ujue nafasi yako.
You need to know your position before what? Before God.
Unatakiwa kuijua nafasi yako mbele za Mungu na sio nje hapo.
No doubt of it. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We are seeing the hindrance because of one thing.
Tunaona vizuizi kwa sababu ya kitu kimoja,
We are out of Christ.
tumetoka kwa Kristo.
But if you are inside the Christ, there is no Red Sea in front of your eyes.
Lakini ukiwa ndani ya Kristo hakuna bahari ya Shamu mbele ya macho yako.
And among the foolish and the bad prayer
Na kati ya maombi ya kipumbavu na mabaya kabisa ni kuombea vibaya adui zako.
is praying against your enemy. It's a problem.
Hilo ni tatizo.
Use that time to eat and to drink.
Tumia muda huo kula na kunywa,
Because your enemy, they will die themselves.
kwa sababu adui zako watakufa wenyewe wenyewe.
Themselves. You can't even use the gun.
Hautatumia hata bunduki, acha waendelee kufuatilia.
Let them keep following you. That's why God said, ask, pray for them.
Ndio maana Mungu akasema Waombeeni,
Because they don't understand the way of God.
kwa sababu hawazielewi njia za Mungu.
Namfuta adui yangu. Namfuta. Afie mbali. Afie mbali. He will die himself. Those energies from where?
Hizo nguvu umezitoa wapi?
You are fighting for no reason.
Unapigana bila sababu yoyote, unapigana bila kitu.
You are fighting for nothing. No, no, no. We understand God.
Tunamuelewa Mungu.
Moses, he did not fight with Pharaoh.
Musa hakupambana na Farao, lakini Farao alikuwa anamfuatilia Musa.
But Pharaoh, he was busy following Moses. Moses, he was busy walking in the way of God.
Musa alikuwa busy anatembea katika njia ya Mungu.
Praise God, hallelujah. Praise. My enemy, my enemy.
Adui zangu
I'm happy to see them following me.
nafurahi kuwaona wakinifuatilia.
I'm very happy.
Nafurahi sana kwa sababu najua kitu kimoja, mwisho wao unakuja.
Because I know one thing. Their end is coming. That is what I know.
Hicho ndicho nachojua.
So I cannot focus to my enemy.
Kwa hiyo siwezi kuelekeza dhamira kwa adui zangu.
So meaning the end of your enemy is coming. Not but soon.
Mwisho wa adui zako unakuja muda sio mrefu.
Why soon?
Kwa nini muda sio mrefu?
Because your way is a successful way.
Kwa sababu njia zako ni njia yako ni njia ya mafanikio,
It's a way that made by God himself.
ni njia iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe.
When God is making a way for your destiny, He's not making for the enemy.
Mungu anapotengeneza njia kwa ajili ya hatima yako, haitengenezi kwa ajili ya adui zako, anaiandaa kwa ajili yako.
He's making for you. So when your enemy is following you, that way, we make him to fall on the ground.
Adui zako wanapokufuatilia, ile njia itawafanya waanguke chini.
Relax, my dear.
Tulia mpendo, tulia mpendo, weka imani yako ndani ya Kristo, jichunguze, muombe Mungu,
Relax, my dear. Put your faith in Christ. Search yourself. Pray to God. Talk to Father. Talk to your Heavenly Father.
ongea na baba yako wa mbinguni akubadilishe, ahamishe moyo wako, abadilishe imani yako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu wakati wote.
To change you. To shift your heart. Shift your faith. Because God is always faithful.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.